Mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa wa ajabu. Umepata kutulinda kutokea masaa yote, umefika masaa na majira haya. Hakika tunaona mkono wako ukitenda kazi katika Sunday School na teenagers Baba. Ninaomba wewe Roho Mtakatifu akapate kuzidi kuwa pamoja nasi katika ibada ya vijana. Acha Baba yangu kapate kutuongoza wewe mwenyewe, maana hakika ni Mungu unastahili. Baba yangu nenda kapate kusimama pamoja nasi Masia wangu, maana hakika bila wewe sisi tutashindwa Baba yangu. Acha Baba yangu malaika wako kapate kutuzingira mbele na nyuma. Katika hekalu lako Mfalme kapate kujaa utukufu wako. Baba yangu tuongoze jinsi upendavyo Masia wangu. Usituaibishe katika siku ya leo Masia, maana ni siku ambayo tumetakasa mbele za macho yako. Acha Baba yangu kapate kuingilia kati Mfalme. Ni wakati wa zamu yako Baba yangu kapate kunena nasi. Baba yangu tuko chini ya miguu yako Mfalme wangu, tukiomba kibali na neema kutoka kwako Mfalme. Baba yangu nenda kapate kusimama nasi Jehova, tutapoona mwanzo mwema na mwisho mwema. Hakika sifa na utukufu utakurejesha tukisema hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Ni kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu aliye hai. Asante.
Semaje?
Uko sawa.
Sikauke sana.
Umeinuliwa juu, wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Na msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Dawa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Dawa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Dawa msalaba, umeinuliwa juu, nani kama wewe, ewe Mungu wangu. Dawa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Tangulia Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie leo, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Yesu, nitangulie Bwana,
Nikisema ni kweli Mungu mtakatifu. Baba yangu, tazama masaa na majira haya tumeinama mbele zako. Tumenyenyekea chini ya miguu yako tukiomba neema na rehema zako Baba yangu. Tazama kuanzia mwanzo wa juma Baba yangu tumekutenda dhambi na makosa mbele za macho yako. Ee Mungu wa Israeli uliyeziumba mbingu na nchi, tunanyenyekea chini ya miguu yako. Ewe mfalme wa amani, ninaomba ukapate kutusamehe katika kila dhambi na kosa. Baba yangu, tusamehe katika kunena na kuwaza masia wangu. Tusamehe katika kutamka na kufikiria vibaya. Tusamehe mfalme wa amani, maana kweli Mungu wa rehema. Baba yangu, tunaomba utakaso wako nafsi na mwili. Baba yangu, leo upate kutakasa katika mioyo yetu. Masaa na majira haya tunainama mbele zako, tukihitaji nguvu kutoka kwako masia wangu, tukihitaji neema yako na utakaso wako, tukihitaji neema yako na kibali chako. Ewe Mungu ambaye unastahili kuabudiwa, tuko mahali hapa ni kwa ajili yako, tuko mahali hapa ni kwa ajili ya kuliinua jina lako, tuko mahali hapa ni kwa ajili ya kutafuta uso wako. Baba yangu, usiende mbali nasi. Yesu wangu, usitukimbie mbali. Baba yangu, simama pamoja nasi. Baba yangu, nenda kapate kutuonekania, maana wewe ni Mungu usiyelinganishwa na mwanadamu. Tuko chini ya miguu yako Baba, tunahitaji neema yako, neema yako ya ukombozi, neema yako ya kufunguliwa, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, mfalme wangu. Masaa na majira haya Jehova, tazama kuna yule mama anayekulilia, anakulilia ni kwa ajili ya ndoa yake, anakulilia ni kwa ajili ya mtoto wake. Wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ni jambo gani lililogumu kwako? Na nakapate kusimama nao, na nakapate kuwaonekania, na nakapate kuwapigania, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu ambaye unaweza, wewe ni Mungu ambaye unastahili. Katikati ya miungu yote umebeba utukufu peke yako, katikati ya majina yote umebeba jina lako peke yako. Masaa na majira haya Baba, ninahitaji neema yako ya utukufu wako mahali hapa, malaika wako masia wangu wakapate kusimama pamoja nasi. Kama Mungu ambaye unaweza. Tazama yule mama amekulilia kwa muda mrefu akihitaji mtoto kutoka kwako. Ulisema ya kwamba sisi sio tasa, ulisema ya kwamba sisi tutazaa. Baba yangu, masaa na majira haya, ikiwa ni madhabahu iliyofunga tumbo, ikiwa ni madhabahu ya wazazi wake, ikiwa ni madhabahu ya mababu ambayo ilitamka ya kwamba hatai kufunguliwa tumbo, Baba yangu, masaa na majira haya, hizo madhabahu nenda kapata kuziachanisha, hizo madhabahu nenda kapata kuzivunja. Achilia neema yako, neema yako ya kufungua, neema yako ya kuinua, neema yako ya kubariki. Baba yangu, mfalme wa amani, tazama vijana walio mahali hapa wanahitaji sana kukutumikia, wanahitaji sana kutembea katika njia zako, lakini shetani yuko mbioni akiwa nasi katika tamaa za dunia. Baba yangu, simama nao, ingia kati katika maisha yao, ingia kati katika huduma zao, ingia kati katika ujana wao. Ewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ulisema ya kwamba vijana ni wenye nguvu, usiwaache akapata kuangamia, usiwaache akapata kupotea. Baba yangu, nenda simame nao, simama nao masia wangu. Wewe ni Mungu ambaye unastahili. Ukisema ndio, hakuna kusema hapana. Tazama watoto wa teenagers na Sunday school Baba, tumaini lao ni wewe peke yake. Wanahitaji Mungu kukua katika kiungu. Baba yangu, ingiza uungu wako ndani yao, wakapata kukua katika neno lako, wakapata kukua katika elimu yako. Shetani asipate nafasi katika kizazi hiki. Baba yangu, simama mwenyewe, maana ulisema tunapokuita unaitika, na lolote tunaloomba kutoka kwako unatupatia. Baba yangu, sikia maombi yetu, haijalishi ni changamoto gani Baba ambazo tunazipitia kama wanadamu, lakini tunajua ya kwamba wewe ni mwanzo na ni mwisho katika maisha yetu. Wewe ni mfalme wa amani, kwa sifa na utukufu, maana unastahili. Acha Baba yangu neema yako izidi ndani yetu, upendo wako ule wa kwanza uzidi ndani yetu, ili Baba yangu tukapata kutumikia kwa haki na kweli, maana wewe ni Mungu usiyelinganishwa na mwanadamu. Simama pamoja nasi Baba katika ibada hii, masia wangu, tunahitaji tukuone wewe katika mtumishi wako ambao umemwandaa kwa ajili yetu. Acha Baba yangu kapata kumtumia kama chombo, vile Mungu tukapata kusikia neno kutoka kwako. Uhimidiwe.
Heshima zote unastahili Baba, ni kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu uliye hai. Asante Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Na wakati mwingine tunaenda kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo. Mpendwa aliyefika mahali hapa, jibebe kama wewe vile ambavyo umejibeba, usiangalie jirani yako anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengine kama ni wakati wa mahubiri utamuona yuko busy na simu kidhani anasoma Biblia, lakini hapana, maybe yuko FB. Bwana Yesu asifiwe. Ama ana chat. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona kwa katika hiyo hali hiyo, wewe pambana na hali yako ya kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi ni kwa ajili ya kumkaribisha mnenaji wetu wa leo, naye si mwingine ni Pastor Samuel.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi kwa niaba ya kumshukuru Mungu na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Karibuni katika nyumba ya Bwana. Na sitachukua muda mrefu. Uliye na sikio, uliyeingia mahali hapa ukijua umekuja kanisani, tega sikio lako na ukasikilize neno. Na ukasikilize kila kitu unachoamuriwa katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Kwa kuwa mwenye nidhamu ni mwenye kumheshimu Mungu ni yule anayesikiliza watumishi wa Mungu na anayesikiliza neno. Haleluya. Ukasikilize kila neno linalotoka katika Biblia, lakini usisikilize maneno. Haleluya. Maneno yatakuvunja moyo. Umesikiliza maneno mengi. Siku ya leo uko hapa ni kwa ajili ya neno, si kwa ajili ya maneno. Karibuni sana. Msomaji unasoma nami katika kitabu cha Kutoka 14 tutaanzia hapo 10. Haleluya. Naomba kuwa na utulivu. Na ukijua kuna kiti mbele yako na hakina mtu, jaribu kusonga mbele. Wale wanaokuja nyuma watakaa katika viti vya huko nyuma. Haleluya. Usiwe mgeni katika nyumba ya Bwana. Msomaji, tuamini na tuombe ni kwa ajili ya neno. Asante Mtakatifu uishiye milele. Nakushukuru Baba kwa maana umetuinua wewe Jehova. Umekuwa pamoja nasi Jehova kutoka wiki yote Bwana mpaka tumeweza kuiona Baba siku ya leo Baba, ikiwa ni siku ya kwa Sabato Jehova. Baba yangu, tumesikia maneno mengi, tumekuja mahali hapa Bwana. Tunaomba msamaha Bwana kwanza kutusamehe na kututakasa Jehova. Baba yangu, tumekuja ni kwa ajili ya neno lako Masia. Baba, angalia nimefika kipindi kingine cha neno Bwana. Mungu wangu, neno lako ni nyundo likabondebonde kila anga zote nguvu zote za giza. Nazikemea na kuzilani katika jina la Yesu Kristo siweze kushindwa. Baba yangu, neno lako Baba ni upanga. Baba, acha likatuchonge Jehova. Kila palipoenda vibaya Bwana, acha likatengeneza siku ya leo Jehova. Baba yangu, atupatie masikio ya kiroho Jehova, tukaweze kusikia kutoka kwako Jehova, bali si kusikia kutoka kwangu Masia. Baba yangu, naomba kaniongoze Bwana, kwa maana mimi ni mwanadamu tu niliye dhaifu Jehova. Naomba kuongozwa nawe, naomba kanitawale Bwana. Kuanzia sasa Baba, napoenda kuanza Bwana, Baba acha kaniongoze. Na nakuja kwa jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba pamoja kushukuru. Amen.
Amen. Kitabu ni cha Kutoka 14 kuanzia 10. Inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya, hukututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Wamisri mliowaona leo hamtaona tena milele.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapa alikuwa ni Farao. Farao ni mtu mkaidi sana, ni yule adui yako. Haleluya. Na wana wa Misri siku ya leo ni mimi na wewe. Walitolewa na Musa katika nchi ya Misri na kupelekwa katika nchi inayo ile ya utawala. Haleluya. Iliyobarikiwa. Walienda, ulikuwa ni mwendo mrefu. Walipofika jangwani, walikaa kitako. Haleluya. Walikaa chini na kumuuliza Musa, mbona Musa, mahali tumefika, tumeishiwa, hatuna nguvu hata za kutembea, hatuna chakula, hakuna chakula wala hakuna maji. Haleluya. Wale wa Israeli walibaki pale na kumuuliza Musa. Musa alishangaa, hawa nao wako na imani namna gani? Haleluya. Wako na imani namna gani? Wale wa Misri walikuwa ni watu wanawafuatilia, wanawakimbiza kila waingiapo. Wa Misri ndio hao, kila watakapotaka kuingiza mwili yao, wa Misri ndio hao. Wa Misri ni wale watu wanaokupiga vita, haijalishi ni hapa kanisani hata kule nyumbani. Haleluya. Umeteseka sana na magonjwa, umekuja mahali hapa unasema mwaka unaenda kuisha huu na mimi bado sijapona. Haleluya. Umeingia hapa tokea mwezi Januari mpaka siku ya leo ni Disemba, mwaka unaelekea kuisha na bado tatizo lako halijakuwahi, halijatatulika. Haleluya. Lakini mpendwa, siku ya leo nakwambia usife moyo, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe, yuko pamoja nawe Mungu wetu halali wala sinzii.
Amen. Yes.
Hata wale wana wa Israeli walipoona vita vimekuwa vingi, alimuuliza Musa, Musa naye akanena na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na Mungu akanena na Musa akamwambia, waambie wasiogope, bali waendelee tu kusimama na wakae kimya, kwa maana mimi nitawakomboa na nitawapigania.
Amen.
Wamisri wanaowaona siku ya leo hawatawaona tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ile shida unayopitia, ndugu mpendwa, kile kilio unacholia, umelia siku nyingi, siku ya leo hutakiona tena. Haleluya.
Amen.
Hutalia tena. Unasema nimekuwa mgonjwa miaka mingi, toka niingie mahali hapa mwaka huu wa pili sijakombolewa. Nakwambia siku ya leo utakombolewa kwa jina la Yesu. Umelia ni kwa ajili ya mtoto wako, mwaka unaelekea kuisha, umeingia hapa Januari, ni kwa ajili ya mtoto wako yuko anaumwa sana, siku ya leo amekombolewa. Kuwa na imani kama wana wa Misri. Wana wa Misri walikuwa hawana imani, lakini walipokuwa na Musa, kweli na imani na msimame, kwa maana kila kitu unachokiona siku ya leo hamtakiona tena.
Amen.
Haleluya. Leo alibeba imani naye Mungu akawapigania. Kwa hakika Mungu anakupigania. Ndiposa siku ya leo uko mahali hapa. Kunaye mmoja, ndugu yako mmoja yuko hospitalini. Alikuwa mzima tokea Jumatatu, siku ya leo amepata ajali asubuhi ya leo na yuko hospitalini. Wengine mzima lakini yuko bichi siku masaa haya. Wewe uko mahali hapa, jua Mungu anakupenda na yuko na kusudi na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zidi kumuomba Mungu, usife moyo. Zidi kumuomba Mungu kwa kila hali, kwa kila jambo leo unaloliona linakusumbua katika maisha yako, unaloliona ni gumu katika familia yako, unaloliona ni gumu kwa wazazi wako, usife moyo mpendwa. Haijalishi umekataliwa na wazazi, haijalishi wewe ni mzazi umekataliwa na watoto. Kuwa na imani, omba kupitia kwa jina la Yesu, nao kila kitu unachokidai katika muda wako Mungu anakupatia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ni kwa hayo machache, na ubarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Ilikuwa ni neno zuri na tena la kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa hawa maadui ambao unawaona leo hautawahi kuwaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa aliyefika mahali hapa, shikilia neno la Mungu nao utabarikiwa. Na wakati mwingine tunaenda kutoa matoleo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kumheshimu Mungu, ningeomba usimame tafadhali.
Na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na kurejeshea sifa na utukufu nikisema hakika ni Mungu mwaminifu. Tumeomba mahali hapa Mungu kapate kuwa pamoja nasi, na hakika Baba yangu umetenda kama tulivyoomba kwako. Tunasema ni asante mbele za kiti chako cha enzi, maana hakika Mungu umekuwa mwema. Tazama Baba yangu, neno lako likapate kuwa katika maisha yetu na katika akili zetu, likapate kuwa katika vilindi vya mioyo yetu siku zote, tukapate kulikumbuka daima. Tazama mfalme wa amani, tunaenda kutoa matoleo haya mbele za macho yako. Acha mfalme wangu yakapate kuwa manukato mbele zako. Kupitia matoleo haya mfalme, wa kufunguliwa akafunguliwe, wa kuhitaji baraka akapate kubarikiwa, wa kuhitaji maendeleo katika maisha yake Mungu kapate kumjazia mfalme. Acha Baba yangu, kila mmoja anatoa mahali hapa ni kwa ajili ya haja ya moyo wake. Mfalme wangu, naenda ukapate kutimiza kila haja ya kila mmoja ambaye anaomba mahali hapa. Maana hakika ni Mungu mwaminifu, ulisema Mungu tukapate kujaribu katika njia ya kukutolea. Baba yangu, masaa na majira haya tunaenda kukutolea mfalme. Acha Baba yangu nasi tukapate kuangalia mioyo yetu Jehova, ili Mungu tukapate kufanana nawe. Pokea sifa na utukufu katika enzi yako, maana hakika ni Mungu ambaye unayaweza yote. Ni kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu aliye hai. Asante.